Kwingineko, mtazamaji, katibu wa maswala ya katiba Judith Pareno amewahimiza wanachama wa kamati za uangalizi wa wananchi dhidi ya ufisadi kwenye kaunti kuhakikisha wanafanya kazi yao kwa uaminifu na uwajibikaji. Alisema hayo katika chuo cha Cooperative wakati wa uzinduzi wa warsha ya wanachama wa kamati hizo zinazolenga kujumuisha wananchi katika vita dhidi ya ufisadi ambayo ilihudhuriwa na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei. Aliongeza kuwa serikali itahakikisha usalama wa wanaotoa taarifa kuhusu ufisadi ili kuzuia vitisho na unyanyasaji. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alitoa wito kwa Wakenya kushirikiana na serikali katika vita dhidi ya ufisadi ambao kwa miaka mingi umeathiri utoaji wa huduma za serikali.
Today marks an important chapter in our national integrity journey as we commence the structured training of 47 county anti-corruption civilian oversight committees. This training is much more than a capacity building exercise. It is an investment in the very architecture of accountability that our country needs to protect public resources and strengthen trust in governance. Under Executive Order 1 of 2025, His Excellency the President entrusted the State Department of Justice, Human Rights and Constitutional Affairs with a central role in leading and coordinating the national integrity agenda. It is a responsibility we carry with full commitment and discipline.
Corruption is not, there is no word called corruption. Nasema anachukua, anapewa, ana ili afanye kazi. Isn't it so? It just reflect. It is not there because it is not ours. And God did not make human beings to be corrupt. Why are you so in a hurry that you want to compromise an officer to get what you want ahead of time? Because corruption is no one way, it is two way. There is a carrier of the money and there is provider of service. Why are you so in a hurry? If a driving license should take 7 days for you to get, why do you want it in 2 days? By so doing, you are parting with 2,000 shillings. Let us be men and women of integrity. Let us be people.
Na kwa hivi sasa.